Joking ukisema you are breastfeeding. Sijui kama singekuwa hai ningekuwa comfortable kunyonya maziwa. Some things drugs put us under ni God tu jui. 27 February. Hiyo ilikuwa 27th. Bibi yake akareply, "You are so nasty Jamal. Ulikuwa una time tu ni hilo ndio unichangamkie, hata mzee hajaonja hii mali." Hey. Ati boobs but hata zinaumiza. Jamaa akasema, "You wanted bad boys plus umeshinda unanipima sana. I couldn't miss such a chance. But you are too much. I love slow games." Akasema next time basi. Akasema there is no next time. You are just a crush. Sitaki tena. Ni aje mzito? Sijui kwa nini unakaa familia, tunajuana ama tujuani, lakini mimi sina noma. Mimi tu niko content creator, niko na watu sijali our record. This is what we do, so mimi nawaomba tu support. Hiyo ndio kazi si hufanya hapa kwa barabara. Tunaitwa professional idlers. Tukitembea tembea hivi tunaomba support.
Mm.
Unajua tuwezi kaa kwa nyumba tu assume watu wanatujua.
Ukweli.
Ama nyinyi mnajua hii sura?
Sijui.
Hatujui.
Unaonyesha
Mnajua nani Kenya jamani? Mnajua Willy Paul?
Willy Paul tunamjua.
nani ajui poza?
Otile Brown?
Wewe uko hapo.
Nani hatujui sasa?
Kama ungekuwa msanii ningekujua hapo hivyo.
Si ni zote ni usanii, bado field yote bado inaitwa tu usanii.
Mhm.
Acha niwaonyeshe hapa tu dakika moja, msikanyagwe na gari. Tafadhalini tu.
Ah, haina shida.
Niaje mzito? Wewe pia unaweza kuja utusupport hapa man. Unajua sura kama hii? Si unaona huyu anatujua, huyu tujui.
Unamjua?
Umesubscribe?
Bado.
Oh, inaitwa aje kama unajua hii sura?
Najua sura lakini jina.
Lakini nini? Washi hotspot ni subscribe hapa tu tafadhali.
Sina chakati.
Unatenja?
Sina chakati.
Tafuta Comrades Flavour.
Oh.
The only flavor in the city. Comrades Flavour.
Dude.
Uangalie tu. Usijali hapa handsome hapo kwa videos like kwa ground.
Filters that
Ni shida ndo mingi.
Thumbnail ziko sawa.
Hata ilikuwa before neno. Unajua saa hizi sasa vitu zimechange. Maisha ni ngumu. Lakini mkinisubscribe nitarudi tu hivyo. Shida zitakuwa mingi sana.
But bora ni kujituma maji.
Sema ni subscribe tu tafadhali. Sio fanya ma interviews, sio fanya family channel, sio fanya ma family content zile zenye tunakujanga na ma topics.
Mhm.
Unajua saa hizi ndoa imeshinda watu wengi sana. Sasa zingine tunaweza kuja mtu saidie ku advise watu, that is kama mko kwa ndoa, kama bado mnakatiana, mtuonyeshe siri, sisi tumejaribu imetukataa na hii kitu.
Kijana handsome hivyo na unasema imekukataaje?
Na nakwambia wasichana hata wapendi watu handsome siku hizi.
Unataka kumaanisha nini?
Sijui kwa nini. Yaani ukuwe handsome upendwi, ukuwe hivi upendwi.
Unataka kumaanisha nini?
Wasichana wanapenda kina nani?
Si ndio huyo anasema mnapenda kina. Wewe unataka kusema nini je?
Wanapenda?
Unataka
Utapata wako, usijali.
Nimekaa 10 years kwa field bado sipati.
Ai, sasa ni wewe tu game yako venye utaenda tu kwa dem.
Nikita hata waangaliwa. Wengine wanasema pesa, wengine wanaangalia.
Kila mtu ako na wake.
Wewe uliangalia nini kwake?
Kila mtu ako na wake.
Apart from sasa sura, juu pia alikuja na mdomo. Na watu wa sura pia wengi ushapata, but ulichoose huyu.
Niliona yeye at least ako caring na at least anaweza kucommunicate.
Yaani umekuwa na wangapi si caring yenye ukaona?
Yeah,
Acha asiseme kweli.
nisikie hiyo maneno.
Okay.
Acha, by the way, unapenda nini kumhusu? Kuja utuambie hapa tu bro. Si useme hii tu kwa kamera tu tafadhali.
Sawa.
Lazima usifie bwanako kwa kamera watu waone. Ndio siku utamwacha tutampatia mtu mwingine.
Mbona unasema tutaachana?
Kuja hivi katikati, msiachane, msiwahi achane.
Mbona unasema tuachane?
Ama kuja tusimame hapa kamera wasikie. Hii mmekaa miezi ngapi?
Tumekaa for 3 years.
3 years.
Yeah.
Hey, hamjachoka? Hata hapa ni sawa, hapa ni sawa.
Hapana, hatuchoki.
Saa
I'm feel like kuchoka kuja katikati basi mami ndio. Ama mmoja wenu akuwe katikati tukiangalia kamera hivi.
kuja ndio. Madam, karibu.
So angalia kamera na hapo tu.
Okay.
Why him?
Kwa sababu sasa si
Na ukisifiwa utanilipa kando. Baada wewe ndio urudi nyuma kidogo ndiye aonekane.
Okay, so he's caring na yeye sio kama wanaume wengine huku wanashindwa kutukana wanawake, na pia for these 3 years tumepambana, tumetoka mbali, tumetoka mbali sana. Alinitoa
Na haijakuwa rahisi.
Weka kitu ndani at least secure. Unajua msichana naambiwangwa msichana ni kama maembe, ukingoje hive
Already kuna kamtu kengine kanatufanana.
haya, ulishapiga na chumvi.
Ka vile alisema tu hivyo.
How many years mtoto?
3 years. Mtoi sasa yeye ni 4 months.
Ah, ni juzi juzi tu bro. Inakaa na stress time ya ball ama nakupeleka aje?
Like it has been haijakuwa rahisi. Unajua kuna kitu inakuwa rahisi. Unaona vile umetuambia hapa that pengine imekuwa ngumu kwa kupata wa nini, kupata wapenzi. Ni vile iko mambo huko ndani sio rahisi, usione hivyo. Ndio maana watu wengi hawezi engage. Ndio after 3 years we have decided that we are ready kupata mtoto sasa, and it happened.
Wow.
Yeah.
Is he a supportive husband?
Yes?
Is he a supportive one?
Yes, he is. Anachunga mtoi, anatuchunga sisi sote, analisha, anatulisha. Kwa kwanza kwa kazi yenye anafanya, hiyo imetusaidia sana. Yeah.
If one day ama wanaulizanga, what can make you one day hate him forever? It's very possible to love someone una boundary akicross there.
Zasema ni at least kucheat.
Si inaweza happen kimakosa.
Hiyo sasa I'm very possessive, so like hapo ndo tunaweza kosana kwa hii marriage.
Mkosana unaenda na mtoto.
Yeah.
Ndio huwa naulizanga watu swali tu, hata kama mtaendelea kunipinga. Uko na wazazi wote alive?
Yeah,
Wame
wote wamekufa.
Oh, sorry sana. On your side
Yeah, wako.
wamekaa how many years together?
Very, very long since they go, since nizaliwe until now they are together.
So tuseme at least 30 hivi tuseme
Yeah, 28 years.
28 years. Unadhani hawajai kosana?
Simekuambia huko ndani sio kurahisi. Miaka 3 already nimeona mambo yangu part of the share.
Mama amekukazia sana.
Unajua vile amesema she's possessive. She must be possessive of her man as I am, because kwa relationship kuishi miaka 3 there's a lot of ups and downs.
So saizi ukimess kuflirt na mtu ni hivyo imekuishia.
Mbona niende kuflirt na huyo hapa hapa? Why should I?
Na saa zingine kibahati mbaya maybe amekunywa kapombe hivi. Shit happen. Naweza mforgive.
Okay, so hapo hapana. Mambo yote ya kucheat na pombe, hizo haziendanangi hizo.
Hey, kubwa. Hii. Na wewe mama akifanya vice versa.
Umeshasikia? For kuwa na yeye for 3 years alafu ufanye kitu kaa hiyo inauma. Inaweza uma vibaya sana because you cannot be there na hauko wholeheartedly hapo. You must connect. Vile Bible imesema ati where you shall leave your place ama your family, mkae na bibi yako for mkwe one. Hii inatosha. No, hiyo haistahili. Hadi vile umesikia amesema part yangu, hiyo haistahili. Hadi part yake, hiyo haistahili. Hiyo ni mbaya bana.
Ake msiachana, you people look humble. Kupigana hata kama mnapigananga sijui nani analeta kesi sana. Who is the petty one?
Kupigana lazima, kupigana ni lazima.
Okay, so he's the petty one.
Ah, you're lying. Hapo I can't buy that. Ngubwa, how true is that statement?
Yeah, hii ni maoni yake, but si lazima kukuwe na mwenye ako juu ako chini, saa zingine ako juu ako chini.
How often do you look at your partner's phone? Because I've realized one of the things that zina separate these current couples ni mambo ya simu. Pate mtu amelala, mwingine ako inquisitive, anataka tu kuona kitu. Aenda kuwekea password juu siku hizi watu wameweka face na venye hivi. Anapata drama, boom. Relationship imeisha juu ya ego. Amelala unaangalia relationship inaisha. Ndio maana we have a lot of single mothers and fathers.
How often do you look at his phone?
Rarely, since I trust him and pia najua password yake.
Not trust iko, lakini kuna kitu itakuingia siku moja uangalie simu, hiyo ndio itaharibu. Do you allow him to look at your phone too?
Yes.
Do you have your phone here, for instance?
Yes.
Tunaweza iona na tuone yake, tuone if hizi vitu mnasema ni vitendo zenu ama stori za jaba.
It's okay.
Uko sawa?
Yeah.
Hauta faint?
No.
Are you strong enough?
Yeah.
Ishikie mic.
Anasema she trusts us.
Say this.
It's the trust.
It's the trust that count, but he's whom you trust, the one who fucks you up most.
No, it's the trust.
That's why
But kishasema hivyo, it cannot be all for nothing though, but that time we spent together.
it must not necessarily be for nothing. Saa zingine someone just mess because the devil is present. Even when God created Adam and Eve,
Satan came.
Satan came. Anything can happen. But all the essence ya hii ni how do you solve things upon happen. If you put ego, hautaikuwa na bibi ama bwana. Sasa hizi mkiachana juu ana cheat, unatafuta bwana mwingine.
Ai, hapana. He's the only one.
Akicheat,
Akicheat, tutaongea tu.
Hey.
si ulisema huwezi kubali, unamwacha?
We must talk first. Mbona alicheat?
Si alicheat because kama saa hizi mmekuwa off time, maybe ulikuwa unazaa hizo process, then aseme unyewe for 3 months. Si mtu akizaa ni after how many months do they start this activity? Ama healing ni different na watu
Okay, so iko different na watu.
iko different, but at least one month, 2 months lazima ikuwe off, si ndio?
Yeah. Yeah. Lazima mimi nisikie kwa mdomo yake mbona alicheat.
Alicheat juu ulimnyima for 2 months ukiheal.
Time unape kwanza hili.
Ai, okay.
Tuko na miaka ingine naye, because when you get to something it's forever.
But you know, men are men. While how he reasons with his brain is totally different with the other side, the other body parts.
But I thought kishaenda na hiyo mentality men are men, hiyo ndio inaletanga shida sasa.
Nimetafuta horny take, hakuna horny. Kuna mtu shaambia you are horny. Come see you and no results found. Ako mzuri.
Kombe.
Smash, no results found. Sex, no results found. Azitafuta zote. Love, love nao ni mingi. Acha nione.
But I think it comes with the nini, with the package. Lazima ikuwe na ups and downs.
How have you saved your guy? You are happy.
My hubby, Brian.
Hujamsave hubby. Sawa tu.
Na
Brian na nimeweka hapo emoji ya love heart.
wow, hiyo I thought ingekuwa lock and key alafu niongezea nini? Like my queen. Kisha sivia my queen.
Juu naona hapo uliambia mtu "I love slow games", ndio naangalia. Is there someone you are flirting with you?
Okay, so mu kwa na rafiki online friends.
Whom?
Yes?
Mna flirt naye?
Okay, so his huyo ni online friend only.
Anaitwa nani huyo mtu? If you are honest.
Okay. Anaitwa Jamal.
Yeah, you are honest. Unajua jamaa?
Sijui.
So ni online friends, what do you do with him? Is there any business you do together? Before nisome hizi vitu.
We just chat.
Do you flirt?
Okay, so
And how comfortable would you be happy if your wife flirts with people sexually?
Hiyo ni swali gani bana?
We hadi wewe bro.
Cause the jamaa ananiambia hapa, anamwambia, "Imagine I thought you were joking ukisema you are breastfeeding. Sijui kama singekuwa hai ningekuwa comfortable kunyonya maziwa. Some things drugs put us under ni God tu jui." 27 February. Hiyo ilikuwa 27th. Bibi yake akareply, "You are so nasty, Jamal. Ulikuwa una time tu ni hilo ndio unichangamkie, hata mzee hajaonja hii mali." Ati boobs but hata zinaumiza. Jamaa akasema, "Si you wanted bad boys, plus umeshinda unanipima sana. I couldn't miss such a chance. But you are too much. I love slow games." Akasema, "Next time basi." Akasema, "There is no next time. You are just a crush. Sitaki tena." Okay, is this flirting? Ni nini hutaki tena?
Hiyo tu ni kuongea tu. Hiyo ni time ya we only chatted.
Na mbona boobs bado zinakuumiza?
Okay, so
Ama mbona ulimwambia ulikuwa una time tu uheal ndio kuchangamkia, hata mzee hajaonja hii mali this year?
hatujafanya kitu.
Eh.
Tulikuwa tu tuna chat tu.
Na kunyonya maziwa.
Because nilikuwa mimi hukuwa na depression, ukikaa kwa nyumba sana na watoi na sasa una marafiki, unatafuta wa online.
Kusema vitu kama hizo, kunyonya, kugongwa yenye ugongwi tena hiyo.
Huyo tu pekee ndo nimechat na yeye hivyo. So yeye tu ni depression and even I was lonely, sikuweza kuwa na mtu kwa nyumba nikilisha watoi kwa nyumba.
Because of depression.
Hey bro, he's unaona. 20, 20, 27th ilikuwa last week but one hour.
Is someone who knows. Yeah.
Hizo tu ni time hatuja chat sana, ni hivyo tu ndo time ya lonely.
Nini alinyonya?
Yeah.
Yenye bado boobs zina.
Because you're talking about.
Hizo tu ni dirty talk because hiyo ni time yenye na feel lonely ndo sasa muongea hivyo na yeye. Sijameet na yeye outside, sijafanya kitu chochote.
But the thing sielewi, si tumekuwa naye this whole time.
Lakini wewe huenda kazi, time huenda kazi sikuangi na mtu nyumbani.
Ukwangi na sinakwanga na natokanga asubuhi narudi jioni. Si tunakuwa naye jioni. It's only the time we have gone to work, that's when we are not together. How comes you say you're lonely?
Saa zingine unaendanga kazi urudi,
Sirudi, babe. In a week, how many times do I come home? Like it's only one day when the work, there's a lot of work, right?
ama time ya unaenda hiyo business trips zako.
Wachana na hizo tunaongeanga, those are allowed. And it's only like for a week also. Na hiyo time ingine yote tuko na wewe. Last week part one, you have been talking to Jamal about hey.
It's not that serious.
No.
Sio serious.
It's not that serious.
It's not that serious na wewe Jamal hata.
Not serious. Jamani, mimi naona vibaya.
Okay, what is serious to you kama hii si serious?
Unajua sasa serious ni yenye ati at least unasikia kitu rohoni, lakini huyu Jamal hata simpendi hata kidogo kushinda my husband.
Upendi mtu mlismash nayo.
Hatuku smash, we did nothing happened.
Here saying you're so nasty, Jamal. Ulikuwa na time hadi shika hadi sitaki niishi. Nini mko mnaongea? I thought things, hey, bro. Babe.
Hakuna kitu ilifanyika.
Hakuna kitu ilifanyika. The text shows what you have been up to all this time. Hadi ni last week, hadi sio mbali, last week tu. Last week si tulikuwa naye last week.
Nitamblock basi.
Umblock, hadi wachana na mambo na kublock kwanza. Last week tulikuwa naye.
Yes, tulikuwa sisi tulikuwa last week pamoja, lakini sasa shida hapa hata uniallow hata kuwa na marafiki,
Kai ndio mambo mnafanya na marafiki wako. Nitajuaje? I have been giving you space, your time. Hadi marafiki sikulizangi sana nao.
hata unipeleke out,
Sikupeleki out. Hey.
hata ulifanya hata ni nyoe nywele kwa sababu hata hakuna hata hiyo pesa hata ya kujirembesha kama bibi wengine huko nje.
Kwani hujajirembesha hivi?
Hebu muangalie ati hajajirembesha.
Sasa hii hata sio kujirembesha, wengine hata wako na wigs.
What do you want? So unaona hiyo shida ndio inakujanga sasa. Comparance. Una compare babe, sikia, nilimpeleka aje, aliongea aje? Nipeleke salon, nilimpeleka salon. Akapost hizo zinakwanga huko ama sijui ni nini. Nikamwambia you can this style might look good on you. Akasema hapana, amechoka sijui kunyoa ama amechoka kushuka.
Wacha kudanganya kwa sababu
Hatuko na wewe salon. Nilikupeleka ama sikupeleka?
wacha kudanganya, unakwanga huku nipeleka.
Nilikupeleka ama sikupeleka? Hey, sasa nataka kudanganya mbele ya nani? Nilikupeleka ama sikupeleka? Akasema heri ya nyoe. Juu amesumbuka kana nywele. Nywele ni stress sijui nini.
Sikusema hivyo.
But wait babe, it's you're beautiful the way you are. Mbona unataka kujifananisha na wengine? Don't I tell you that you are beautiful every day?
Sasa mimi lazima siku hizi imepunguka tangu nizae.
Uzae.
Do you love your guy?
Yes.
And is that what love is?
Hii hata sio love hata. Hii ni kwa sababu nilikuwa lonely and depression hata ilikuwa imeniingilia kwa kichwa.
When were you depressed? Because I have no clue. Because hauniambiangi vitu zingine.
Tangu nimeshindwa nikicommunicate but hata unisikizi.
Umeshindwa communicate. Unaona? Hii ndio mambo inaharibingi vitu zingine.
Tangu nizae nimeshindwa nikikwambia.
Communication. Uliniambiaje? Mimi sikumbuki kitu uliniambia. We have been staying together, tukibonga vizuri, tukifurahia. Tena hii ndio maneno gani unaleta saizi? Hey. Ah. Bro, ati kani wewe. Umesikia Kenya amesema? Comparison na wase wengine. Ati simnunulii, simrembeshi. Bro, ni mrembo ama sio mrembo?
Mrembo.
Lakini sasa mbona ucommunicate hivyo kwa nyumba? Hata uniongeleshangi siku hizi, hata endangi date every week siku hizi hata.
Every week, baby, you're still healing.
Ama hata month, ama after month.
And you still, you got, tuko na mtoto sasa. Dates, saa zingine sio sisi sasa. Sasa ni tuko na mtoto, tunafaa tumwangalie kwanza. Kwanza ipungue hadi wewe uheal hadi mtoto azoee. Mzoane na mtoto hadi mimi mzoane na mtoto. I'm out working every time, yeah? I don't have time to spend with you guys. Ile time niko nayo, nitaspend nayo ama mtoto. Tumekaa naye for the last 3 years. Mtoto amekuja. Tunafaa tumwangalie. But wewe, hadi nimesoma sijui ku breastfeed. Oh my days.
Okay, mimi kazi yangu tu ni kukaa tu kwa nyumba. Pia mi nataka kwenda kufanya kazi.
Kaa kwa nyumba unataka nini ingine? Nimekuambia uko na mtoto. Shida yako uangalie. Mtoto anafaa kuangaliwa, kuchungwa. 4 months.
Sasa pia sasa since uko na pesa, hata si at least tukue na maid hapo.
What else do you want to do?
Pia mi nikuwe naenda kazi.
Maid atamnyonyesha. Maid atamnyonyesha. Hapana. Bro, hadi kani wewe. Nimechanga.
Ulisema utaniweka maisha nzuri.
Kwani una mzuri?
Sasa hii nina get depressed kila siku, kila wiki, hata ujali, hata kuhusu hata feelings zangu.
Hauna mzuri? Bro, hawa wanatakanga nini? I have provided for her. Have I not provided for you?
Umeni provide lakini it's not enough.
Tulia. Am I taking care of the baby and you?
Yes.
Then what else do you want? Nini ingine unataka? Kazi umeenda ati Jamal breastfeed last week hadi hujahila hadi. Hey.
Iko karibu kuheal
Uko karibu?
lakini bado hata ninaweza enda out, sio kukunywa.
Hapana. Bro, hatuwezi fanya hii maneno bana. Bado hadi miezi 4 haijapita hadi. This is like the fifth month ndio imeingia.
Pole sana.
Pole nini? Ni unaniambia pole? You're supposed to be taking care of our child.
Aki nakupenda wewe pekee.
Hii ndio maneno unanifanyia.
Aki pole.
Hebu kaa hapo, usinikaribie kwanza. Sawa, kaa hapo kwanza. Bro, hizi haiwezi kuwa hivyo manze. I have put my work. Hadi nimewachunga wote. I am ready to give. I provide for everything. Nimewachunga hadi sasa nasikia maneno mengine ati nilimwambia nyoe nywele, simprovide kena nataka. Unataka nini ingine?
Najua unafanya hizi vitu zote lakini at least to communicate, at least to communicate.
Unajua, si ndio? Kucommunicate about what?
To communicate mambo za kupendana. Ulikuwa unaniambia unanipenda kila siku.
Kupendana.
Siku hizi hata imepunguka, nashangaa ati wapi ndio unaenda hizi ma business trips na wanawake. Mi nimechoka Nimechoka kukaa kwa nyumba kila siku.
Wanawake wa gani? Sasa unataka nini ingine? Kila siku nini? It's been only 4 months. You're supposed to settle down, uangalie mtoto as the mother and as my wife.
I'm still young na pia nataka kwenda kama ma housewives wengine huku nje.
Still
Au wako na ma maids.
umejisikilia wenyewe. Umejisikilia mwenyewe. Houses wengine. Hao wengine wako na watoto. Unajua kenye wanafanyanga? Unajua bwana yake kenye wanafanyanga?
Nataka kuwa kama Diana Bahati.
Sasa
Ati tusikie. Tuambie.
wanajipaka, wanapelekwa huko ma mani-pedis huku nje. Wananunuliwa wigs. Mi hata sina wig hata moja tangu hata nizae.
Oh, mimi siwezani na wewe tena. Uliniambia unataka, nilikwambia uende ushuke, ukakataa. Tena sasa unataka wig. Tena ulisema nilikwambia unyoe nywele. Ya. Hapana.
Kubwa hii solveni tu kejani.
Aki pole.
Usikuna pole nini bro? Hadi wewe mwenyewe unajisikilia kile amesema. Nimekuprovidea. Nimekupenda, namwambia I love you. Before tupate mtoto, we were spending time together. Hadi sikuwa natoka nje. Hiyo time nilikuwa live. Most of the time hakuwa na kazi nyingi kwa job.
Najua umefanya hizi vitu zote lakini it's not enough.
It's not enough.
Kila siku tu niko tu kwa nyumba nikichunga mtoi.
What else do you? Unataka nini? Haya, tusikie.
Hii sio maisha yenye nilikuwa nimeimagine after kuzaa.
Maisha yenye ulikuwa imagine kwenda kunini, ku breastfeed watu wengine. Is that what you had imagined?
Nothing happened.
Nothing happened. But what is Jamal saying? Tufungule, lazima asome hapo hivi. Fungule bro. Hadi wewe ndio umejisomea. Did something happen? Something actually happened after just 2 weeks.
Nothing happened.
Umekuwa ukinipima tu eh. This time and
Hapana, sijakuwa nikikupima.
ni umekuwa ukifanya.
Unajua sijakuwa nikikupima. Unajua sasa hii maisha ya kuzaa ndio ilikuwa imenifanya nikuwe na depression. Sikuwa nimeimagine. Kila siku tulikuwa tunaenda out na ilikuwa sawa.
Mbona babe, mbona hukusema? Mbona hukusema?
Nilikuambia siku nyingi,
Eh?
Kubwa hii endeni tu msolve, hii ni noma.
alafu tena unasema tu uko kazi. Naona tu uko kazi kila wiki.
Mbona hukuongea? You should communicate. My part I'm doing. My part I'm doing, but you're not doing communication. You're not communicating with me. Unafaa uniambie hivi na hivi, this is what I'm going through. Lakini shida yenu unataka nikuwe mind reader. Nimekuambia kila wakati since we met. Talk what you want. Tena sasa hii maneno ingine imetokea ati you have she wanted bad boys. Bad boys tena.
Nimetoka kuambia nothing happened, nothing happened. Hiyo ilikuwa tu time nilikuwa lonely na depressed.
Last week tu.
Hiyo ilikuwa
Last week you were lonely and depressed.
Yes, ulisema it was fair, you want slow games. Shida ni usemi ukweli. Something happened, sema it happened hata kama ni once.
nothing happened. Hakuna kitu.
Ni mimi ama sijui kusoma ama ni nini nasema hapo hivi.
Ni husband tu wangu ndio nampenda.
You are too much. I love slow games. Next time basi.
Hapana. Hapana, nothing happened.
Hiyo zituambie.
Mi napenda tu husband wangu.
Sitaki tena.
Hapana.
It's okay. Ni msolve tu mimi
Bro, we cannot continue like this. We have hatuwezi endelea. Sitaki kuona kwanza at the moment. I don't want to see you at the moment because I cannot fathom
Mbona sasa?
communication. Nasema to communicate. If this is what you are communicating with other people, mimi mwenyewe hadi hukuniambia hiyo kitu, kila kitu, but Jamal unaweza mwambia yeah, you have been whatever you have been told. Hadi sioni cha zingine. Hii hadi ni ya juzi hadi. I don't know what you guys have been. Hadi
Nothing happened.
mtakanyagwa mbele. Mami, just apologize. Mtasolve tu your issue. Kuna
apologies ikuwe nini ingine? Eh? Apologies after it may happen. Apology nimesha happen.
kama mwende tu msolve tu kwa keja msiteke.
Tunaenda na nani?
Si naenda tu na wewe.
Tunaenda na nani?
Aki nakupenda.
Hadi penye ulikuwa unaenda rudi. Rudi. Sitaki mambo yako.
Aki babe.
Msiniite babe, ukae mbali na mimi.
Ndo beg. Kati hiyo kitu. Ndo beg tu.